Pole sana kijana wangu, naona tayari ulishaanza kuzidiwa na hawa mabinti wa hicho kijiji, lakini usijali kwa sababu umeshakuja kufuata msaada, mimi nitakusaidia.
Ni kweli mkuu. Hawa mabinti wananisumbua sana akili yangu, kiasi kwamba mpaka naishiwa nguvu. Na katika kijiji changu mimi ndio tegemezi. Lakini sasa hivi naona kama umaarufu wangu unazidi kushuka. Na ndio maana nimekuja kwako ili niweze kupata msaada.
Sasa nisikize kwa makini. Sharti lako ni ndogo tu ambalo ukilifuata basi utafanikisha kuwadhibiti hawa mabinti. Inatakiwa mtafute binti mmoja bikira ambaye hajaijihusisha na mapenzi. Hakikisha unapomtafuta huyo binti awe kweli ni bikira, na umchukue umpeleke kule kwenye ile kaburi la kutolea kafara. Ukishafanya hivyo, kila kitu kwako kitakuwa sawa.
Asante sana mkuu. Mimi nitafanya kama ulivyoniagiza. Nitamtafuta huyo binti na nitafuata maelekezo. Naamini nguvu zangu zitarejea kama awali. Na hapa kijiji changu kitazidi kuniheshimu tena. Na kama nikifanikiwa nitakuja tena kukuona.
Vizuri.
Yaani mimi nikafikiri kitu cha kumbe kikaragosi mmoja tu. Wewe ni wakunitisha wewe. Unataka nini kwangu?
Sikia 45, sija kukutisha. Ila nataka uende ukamwambie mkuu wako, sitaki aniingilie kwenye njia zangu.
Eti mwambie mkuu. Hivi wewe nikuulize swali. Wewe una uwezo wa kumtisha mkuu? Sasa sikiliza nikwambie. Kama unataka kuyachezea maisha yako, muongelee mkuu. Atakuja kufanya kitu kibaya.
Eti kufanya kitu kibaya. Yaani hicho kitu kibaya nishafanywa toka nikiwa tumboni kwa mama yangu. Ila ujumbe wangu ndo huo, kamfikishie mkuu wako. Kwa heri.
Wewe ni wa kunitisha. Eti unanipa maagizo nimwambie mkuu. Wewe una uwezo wa kumsogelea mkuu? Utakuja kufanywa kitu kibaya. Utakuja kufakamiwa.
Mkuu. Mbona naona sielewi? Eh? Nashangaa nimeweka dawa chini. Umesema kwamba niweke dawa chini. Nimeweka dawa chini. Nashangaa ananipenda mtu mwingine.
Kijana, kijana tulia. Acha kunikoromea. Umekosea masharti kijana.
Kwa nini?
Amekanyaga mtu mwingine tofauti na yule ulikuwa unamtafuta wewe. Kijana, umekosea.
Kwa hiyo utafanya fanyaje? Utanisaidiaje sasa?
Cha kusaidia kijana, subiri baada ya siku 7 tuwe dawa kwanza ile, alafu nikusaidie.
Sawa.
Ondoka, ondoka, ondoka kijana, ondoka hapa mjini. Kibunda kwanza, subiri siku 7 ulete kibunda kingine.
Niachie. Niachie.
Niachie.
Kumbe muoga, alafu unajifanya mchawi. Mchawi gani muoga hivyo?
Tausi, hii michezo unayocheza ni michezo ya kitoto sana. Yaani ile michezo ya kombolela. Twende tukajifiche, michezo ya kuruka kamba. Hivyo utaacha lini utoto?
Asa mimi naona ni mwenye michezo ya kitoto. Na wewe nyang'anya tonge langu mdomoni.
Labda nikwambie kitu kimoja. Wewe naona kama kila siku unaniandama, unaniandama kila siku. Au unanipenda au unanitaka. Kama unanipenda sema. Mimi niko radhi kabisa. Yaani nakuachia moyo wangu wote. Wala hata sitakusumbua. Lakini hii michezo unayonichezesha chezesha tu michezo ya kitoto toto hii haikufai mtoto wa kike. Unatakiwa ufanye mambo yako mengine ya msingi.
Hivi umechanganyikiwa? Mimi nikupenda wewe, naanzaje kupenda wewe mwanga mwenzangu? Niache kumpenda Ramso, nije nikupende wewe.
Oh, kumbe unajua mimi ni mwanga mwenzako. Sasa basi, unaogopa kunipenda mimi mwanga mwenzio, mchawi mwenzio, unaenda kumpenda yule kijana wa watu ambaye hana uchawi wowote, ili umpeleke kwenu kule Iringa, ukamfanyie msukule, ukamlimishe limishe mahindi na maharage. Nakwambia hivi, mimi sasa hivi ni chawa, tena ni chawa wa Ramso. Na napewa hela, napewa kibunda. Na chochote utakachokifanya wewe hapa, taarifa nazipata. Na chochote atakachofanya yeye na wewe au wewe ukimfanyia chochote kile, mimi taarifa nazipata. Sio, unanielewa vizuri?
Acha uchawa. Kwani wewe umekuwa Mwijaku au Baba Levo?
Sasa nakwambia hivi, uchawa mimi siachi. Hata nikigombea ubunge kwetu Mbeya, nitazidi kuwa chawa kwa sababu natafuta haya maokoto. Na wewe ukiendelea na uchawi wako, nitakachokufanya, hii michezo unayofanya hii itakukosti. Ni bora kaondoka.
Sawa, naondoka. Ila sitoacha kufuatilia.
Huyu mtoto anatakia nini mimi? Maana kila siku ananiandaa. Sema kazuri. Lakini sio kesi.
Hapa nimefikaje fikaje hapa?
Pole sana binti. Sasa hivi wewe ni kama mpira. Watu wanakuchezea wanavyotaka wao. Wanapiga hivi, wanapiga danadana, wanapiga huku, hatimaye goli.
Mpira kivipi? Mbona sikuelewi?
Cha muhimu upo salama. Unaweza ukaamka na ukaenda nyumbani.
Siwezi kukubali. Nataka nijue hapa nimefikaje fikaje?
Kwani umebakwa?
Hapana.
Umeibiwa?
Hapana.
Umeumizwa?
Hapana.
Basi kama hujafanyia yote hayo, basi amka tu uende nyumbani.
Sawa, nitaenda ila sitokubali mpaka nijue kipi kimenikuta.
Huu sio muda wake sahihi. Na kama unahitaji kujua, ipo siku utakuja kujua. Lakini kwa sasa nenda nyumbani.